Sawa Nandy, kwanza hongera umeshinda tuzo. Tumeshinda tuzo moja lakini ulikuwa kwenye vinyang'anyiro vipengele.
No, nilikuwa kinyang'anyiro hicho hicho.
Kweli?
Juma yuko wapi?
Okay, sawa, lakini unazungumziaje hizi tuzo kiujumla na
Nashukuru mashabiki, nashukuru watu waliopiga kura. Kazi tunaifanya, kazi inaonekana. Yeah.
Okay, pale wakati unatoa speech umemwongelea mama yako namna ambavyo alikusii kwenye mambo ya ulezi, mambo ya uzazi kiujumla. Unaweza kutueleza kidogo waandishi wa habari na kwa nini umeidedicate pale?
Yeah, kuwa mama na kwa career ya muziki sio rahisi kama watu wanavyodhania. Kwa mama ambao pia sio wanamuziki, wanaona jinsi gani inavyokuwa very hard kuwa mama na kuwa mfanyabiashara au kuwa mama na kuwa anafanya kazi. Lakini nilijipa moyo, sikutaka dhana ile ambayo mashabiki walikuwa wanaongea labda unajua ukishaolewa na ukisha kuwa na mtoto unapotea kwenye game na nini. Sijataka niwakatishe tamaa wale wengine ambao wanatamani kuwa na familia na kuwa na career zao kwamba hichi kitu hakiwezekani, labda ukiwa single au ukiwa unafanya vitu vingi ndio unahisi una nafasi katika career yako. Lakini hiyo mimi nimetaka kuonyesha kwamba unaweza kuwa mama, unaweza kuwa mke na unaweza kuwa on top kwenye career na ukafanya vitu vikubwa na watu wakashangaa. So kwa young generation ambayo inaniangalia, ambayo iko inspired na mimi, wajue kila kitu kinawezekana. Ni mipango na focus, only that. Yeah.
Okay, sawa. Kuna toka tuzo zinatolewa, kumekuwa kuna mjadala inaendelea. Watu wanasema kwamba wamebalance mzani. Yaani kwamba hizi tuzo ni kwamba mbona watu wasanii wote wamepata, yani wanaamini kwamba mmepewa yani.
Okay.
Wewe una comment yote kwenye hilo?
Mimi naamini kila alopata ana deserve, hawajakurupuka. Ukiziangalia zote, kila mtu alopata ana deserve kutokana na kipengele alichowekwa. Kwa sababu wasanii wako wengi, ingekuwa ni mizani basi kila mtu angeshinda. Yeah, mbona kuna wengine wako kwenye hizo nini, unakuta wasanii watano wanagombania kitu gombania hiyo tuzo moja, lakini anapata mtu mmoja. So sidhani kama ni kubalance, kila mtu alopata kwa kipengele chake ana deserve. Yeah.
Wakati unaenda kuchukua tuzo nimemwona Zuchu amekupigia makofi.
Oh yeah.
Ongea akifurahia na pia na yeye alikuwepo kwenye miongoni mwa wale ambao walikuwa wanagombania hii tuzo pia. Wewe una comment gani au una kipi cha kusema?
Yes. As you know, tunafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana. Pia hongera kwake kwa tuzo. Tuendelee kufanya kazi.
Okay, mume wako vipi hajatokea? Maana leo umekuwa una perform na bado umeshinda na tuzo ila uko peke yako.
Yeah. Yeah, amesafiri hayupo.
Amesafiri.
Yeah.
Gladness, una lolote? Uko pembeni hapo tu.
Video, lakini pia mimi nimependa jinsi ambavyo pia wameingia. Dress code ya leo ilikuwa ni nyekundu, meneja nyekundu, msanii nyekundu, pia na Glad nyekundu. Na nimependa zaidi kwa Glad. Style fulani za Jokeri. Si umeona chini tight fulani.
Lakini ulivyoingia msanii alikuwa amevaa blue.
Amebadilika, si umemwona?
Sisi jamani ni marafiki, kwa hiyo alipo katika hali yake ya kutafuta maisha au hali yake ya celebration, mimi nipo.
Eti ni
Hata msibani mimi naye tupo. Na muache, hii sio, it's a fashion. It's a fashion.
Okay. Sawa.
Please, yes.
Ah, okay,
Nandi, tuambie kuhusiana na dress code, color, ni style ya African Princess.
Yeah, red is powerful. Red is powerful.
Yeah.
Okay.
Kwa
Na leo tulijipanga tukikosa tuzo, we are ready to fight anytime. So tumepata tuzo, thank you God, we are fine. Tuna watoto jamani, tuna watoto, ni muda wa kwenda nyumbani.
Sawa. Kuna haikuwa tu TMA Awards lakini BET Awards pamoja na MTV walikuwa hapa, walikuwa live, na hii pia ni opportunity kwa wasanii wa Tanzania pia kwenye kutangaza sanaa yetu. Na ndio umeperform, umechukua tuzo pia.
Yeah, kweli.
Kwenye hawa waliokuwepo, unaamini kwamba next projects za tuzo ambazo zinafanyika huko tunaondoka nazo?
Of course, Watanzania sasa hivi tumeamka sana kwenye upande wa muziki. Watu wanatoa hit song. Ukimwangalia mtu kama Jaiva, nyimbo yake sasa hivi inafanya vizuri sana Nigeria, nchi za nje ukiangalia wengi wametoa nyimbo zinafanya vizuri. So naamini next year tutazidi ku pull up our socks ili tuweze kufikia yale malengo. Lakini tumeinuka sana kwenye sanaa. Sanaa imekuwa ni biashara kubwa sana kwetu.
Sasa.
Inakuvunja moyo kuona msanii wako Yammy ambaye ni hajapata tuzo?
No, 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 no. She's the best. She's doing the best always.
Asante.